Maana yake ni nini? Ukimwona jogoo au ukimwona kuku huko kwenye ndoto, maana yake nini? Maana yake ukimwona kuku, maana yake ni roho ya usaliti. Kama unakumbuka vizuri, Yesu alimwambia Petro kwamba jogoo hatawika mara tatu. Akiwika mara tatu utakuwa umenisaliti. Maanake ukiona unaonyeshwa jogoo au kuku au kwenye ulimwengu wa roho unamwona kuku, maanake ni roho ya usaliti. Maanake unaenda kusalitiwa na ndoa yako, au unaenda kusalitiwa na watu wa karibu yako, au unaenda kusalitiwa na mtu yoyote ambaye ulimwamini. Sasa Yesu alimwamini sana Yuda, lakini yeye Yuda ndiye aliyemsaliti, akamsaliti. Maanake lakini pia Petro aliaminiwa sana na Yesu, lakini ndiye aliyemsaliti Yesu. Sasa ukiona roho ya kuku au unamwona kuku kwenye ndoto, maanake ni roho ya usaliti. Maanake hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa unaweza mwingine ukaweza ukaona kuku akawa anakupa shida. Nimemwona kuku, nini maana yake? Maana yake ni usaliti, unaenda kusalitiwa. Au omba usisalitiwe. Mwambie, tafuta watumishi wa Mungu akuombee ili usisalitiwe. Manake kuku ni roho ya usaliti. Manake unatafutwa na roho ya usaliti. Unatafutwa kama vile Yesu ambavyo alimwambia jogoo hata akiwika mara tatu utakuwa umenisaliti. Petro akasema hapana, siwezi kusaliti Yesu, siwezi kusaliti. Lakini ukweli halisi kwamba ilibaki kwamba vile vile jogoo alipowika mara tatu kweli kabisa Petro akawa amemsaliti Yesu. Sasa in short ni hivyo, na mimi ninaendelea kutafsiri ndoto kwenye akaunti ya YouTube hapo Pastor Nyundo, lakini unaweza ukasikia kusupport katika sadaka hapo kwenye akaunti ya Pastor Nyundo, lakini unaweza ukashiriki namba hizi 0756568003. Unaweza ukaguswa kufanya jambo fulani la sadaka au kwamba ni support kazi hii iende mbali. 0756568003, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Hatutoi kwa sababu tunavyo, tunatoa kwa sababu ni moyo, ni tumfurahishe Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you my best friend. Endelea kusubscribe na kulike na comment katika account ya Pastor Nyundo.